Movie linaanza, tunampata huyu mwamba kama amechanganyikiwa hivi hapa, mara anazunguka zunguka. Jamaa alikuwa anangoja kwamba fulani ambaye alikuwa amewagiza wamfikie, kuna kazi anataka wapatie, lakini wakawa wamechelewa. So akawa anaangalia angalia saa huku anazunguka huku na huku akiwasubiri, anashangaa jamaa vipi, akaona sio poa, acha achukue simu avute waya. Akauliza, vipi, mbona hamjafika hadi sasa? Mimi nawapatia dakika 2 mkae mmefika hapa, na sitaki mnitolee sababu nyingine yoyote, mmenisikia? Dakika 2 zikipita tu yatakuwa mambo mengine, mmenisikia? Dakika 2 mmefika hapa. Jamaa akakata simu hapa after amaliza kuongea nao. Haya, tunarudi kwa wamba ambao wanangoja na yule boss, wakawa wanatembea huku. Mara jamaa akiwa anaangalia saa, ndo majamaa wakawa wamefika. Kufika sasa jamaa kaanza kuangalia cheki. Da. Jamaa kauliza, kitu cha kwanza, mbona mmechelewa? Ha? Nauliza nyinyi? Jamaa akawa anamwangalia wajua ajibu nini. So jamaa akamwambia, sitaki kitu kijirudilie tena. Mmenisikia? Nauliza, mmenisikia? Wamba akasema sawa, tumekusikia mkuu. So na kazi ndogo hapa nataka niwapatie. Mmenisikia? Ndio. Kuna kijana hapa. Mwamba akatoa simu ili aoneshe kijana ambao amemwambia. Akamwambia kuna kijana nataka umwangalie hapo. Vipi, unamjua? Jamaa kuchukua ile simu akiwa anamwangalia akamwambia huyu simjui, lakini ni kama anasoma kwenye university hapa. Vizuri. So nataka kijana umteke nyara. Jamaa akampatia ile simu mwenzake amwangalie pia. Jamaa akamwambia huyu kijana nataka mumteke nyara na muniletee hapa. Na kitu muhimu, sitaki mfanye makosa mengine yoyote. Yaani katika hii kazi muwe makini sana. Mmenisikia? Sitaki mfanye makosa, narudia, sitaki mfanye makosa. Niwatakie kazi njema na muwe waangalifu mkifanya kazi. Haya. After hapo mwamba akajichenga akawacha hao hapa. Before tuanze unyama, ningependa uweze kusubscribe to my channel ili wa kwanza kupata kila movie Swahili Beats hapa, Home of Enjoyment. Movie linaanza, tunampata mwanadada hapa anaitwa Nora akiwa ametulia hapa, ana browse hapa, yuko online anapitia pitia mambo ya mitandao, tunaelewa tena wanawake. Mara kukaingia mwamba hapa ambaye ni mpenzi wa demu hapa. Jamaa akafika pale akana anamwangalia hapa mpenzi wake, akamuita, Nora. Cheki ambaye ameitwa, akamwangalia, vipi, umepika chochote hapa? Da. After ameulizwa hivyo sasa, cheki venye aliangaliwa mwanzo. Akamwangalia alafu akamjibu, vipi, umeacha pesa yote ambayo ningetumia kununua vitu ambavyo ulikuwa nipike ama unauliza tu? Sasa ukisema Mbosso peke yake anaishiwa power, umwamba aliishiwa power kinoma hapa. Da. Jamaa akaona sio poa. Akakaa hapa akaona hapana. Ikabidi jamaa aondoke ajichenga akatafuta mishemishe zingine kama anaweza akapata chochote ile kwenye tumbo, maana si unaelewa tena njaa ipatane na kitu kingine chochote hapa. Akamwacha yule dem pale ndani ya nyumba. Haya, tunarudi huku mwamba akiwa amejitoa bana yuko zake mtaani huku, vitu vingi akiviwaza ndani ya kichwa chake. Jamaa akawa anajisemea tu kwenye kichwa. Jamaa na akawa anaongea sema, pesa imenikataa, hata mtu ambaye pia nampenda pia naona venye sina pesa pia naye naona kama tu uvumilivu wake unaenda mwisho. Na jamaa alifikiria vitu vingi ambao alikuwa anajiongelesha kwa kichwa. So unaelewa tena mtu akiwa na stress na akiwa hana mahali popote pa kupata pesa ama kupata chenye ambacho atakidhi mahitaji yake, huwa anawaza vitu vingi sana. So tunatoka huku kwa madam fulani anaitwa Madam T akiwa ametulia hapa, ni kama alikuwa anangoja mtu. So huku akiwa anapitia pitia simu yake huku akimsubiri huyo mwamba ambaye alikuwa wameagana watakuja patana hapa. So haikuchukua muda mrefu mwamba akafika. Kufika akamsalimia hapa, akamwambia nimesikia kuwa wanitafuta.
Ndio akasema oh, ndio alikuwa anakutafuta. Na sio alikuwa kati na kutafuta kwa issue kubwa, naelewa pa university unapitia maisha magumu, so nimekuita ili ndiye nikutumie tu pesa za matumizi. Pesa tena? Jamaa kama amekuwa confused sana. Madam akamwambia ndio. Jamaa sasa anawaza pesa tena, mimi na madam ni wapi na wapi? So jamaa akamuuliza madam, mimi nataka nikuulize kitu. Unaweza kuniambia kitu gani ambayo nimefanya hadi wataka kunipatia hizo pesa ambayo wataka kunipatia, maana sielewi. Akamwambia usijali, hakuna chenye umefanya, ni moyo wangu tu umesema tu nataka nikusaidie tu wewe. Ndio akamuuliza mbona kwenye college watu wote umenichagua mimi? Unaweza kuambia nini sababu? Akamwambia usijali naye, mimi ni moyo wangu tu wa upendo ndo umefanya tu nikutunuku wewe, so weka namba yako, acha maneno mengi. Uchumi nao unachangia. Mwamba kaona hapana, hii ni fursa, hawezi kataa. Akachukua simu pale akaweka namba ili aweze kutumia hizo pesa. Madam pale akaconfirm na akamwambia sawa, tutakutana basi. Madam akajichenga. Na hapo basi ndio nakuwa mwisho wa episode 1. So ili ujue kipi ambacho kitaendelea huko mbeleni, usisahau kusubscribe na kunicheki. Comment hapo uniambie umeonaje huo nyama, na ili upate movie nzima na uelewe zaidi, unaweza ukaicheki hapo YouTube at EK Media na uelewe zaidi. Bye, asante kwa kunitazama. Naitwa Poni.